Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Elvira Ainekisha Mutagwaba, ni afisa ustawi wa jamii wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma maarufu kama General. Vile vile ni mratibu wa kituo jumuishi ama One Stop Center kilichopo ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kituo hiki ni maalum kwa ajili ya matukio ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Kituo hiki ni kipya, kimezinduliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza 2023. Japo haimaanishi kwamba kwa sababu ni kipya huduma za ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto kwa manusura zilikuwa hazipo. Hapana, huduma hizi zilikuwa zikiendelea katika ofisi yetu ya ustawi wa jamii ambayo ipo karibu na kituo hiki. Kituo hiki kipo maalum kwa ajili ya kuwapokea na kuwasaidia manusura ama wahanga wa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Kinafahamika kama One Stop Center, ndo jina ambalo limeshika zaidi Tanzania nzima, ila kwa Kiswahili ni kituo cha huduma jumuishi. Kwa nini ni kituo cha huduma jumuishi? Tunakiita huduma jumuishi kwa sababu ndani ya kituo kimoja una uwezo wa kupata huduma tofauti. Utapata huduma gani? Utapata huduma ya ustawi wa jamii, utapata huduma za kisheria kwa maana ya polisi pamoja na wanasheria na waendesha mashtaka. Vile vile utapata huduma ya matibabu kwa maana ya daktari na wauguzi. Hivyo basi, tunapopokea manusura ama mtu yoyote anapokuwa amepata changamoto hii, akija hapa moja kwa moja anapata huduma zote nilizozitaja. Wengine wao wanajiuliza ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto inajumuisha vitendo gani hasa? Kwa sababu saa nyingine mtu anasikia tu ukatili, mtu anaweza akahisi yala kutokana na ukatili, ila kiuhalisia ukatili upo. Kuna ukatili wa aina nyingi. Kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kupigwa, na vile vile kuna ukatili wa kisaikolojia, emotional violence. Kwa hiyo ukatili wa ziko, na kuna ukatili wa kutelekeza watoto. Kwa hiyo kuna ukatili wa aina nne: sexual violence, ukatili wa kingono kwa maana ya kubakwa na kulawitiwa. Kuna physical violence, kupigwa. Na hii kupigwa sasa huwa ni labda niiweke sawa, sio kaka, yani sio ni marafiki tu mmepigana alafu tukaita ukatili wa kijinsia. Hapana. Mara nyingi physical violence ama ukatili wa kupigwa ni kati ya mume na mke, mke na mume, ama kupiga watoto. Na kuna kupigwa kwa kuadhibu na kupigwa kwa kuumiza. Tunajua sisi ni Waafrika, kuadhibiwa kupo, ila kuna ile mtoto anapigwa sana, anavuja damu, anavunjwa mpaka kufariki. Kwa hiyo ndio tunaita physical violence ama ukatili wa kupigwa. Na kuna ukatili, kuna emotional violence. Saa nyingine mtu anaweza asikupige, anaweza asikufanyie ukatili wa kingono, ila akakufanyia ukatili wa kihisia, kisaikolojia. Hiyo nayo ni ukatili. Na ya mwisho ni kutelekeza watoto. Wapo wa baba wanatelekeza watoto, wapo wa mama wanatelekezea wa baba watoto. Kwa hizo kesi zote nne kwa hapa kwetu tunazipokea na tunazihudumia. Ndio. Na manusura akifika, awali kabisa anapofika, anapokelewa, tunachukua taarifa zake za awali, majina, ni wapi ametoka, na kwa ufupi ni kitu gani kimemkuta. Na vile vile huwa tunawauliza una PF3, kwa sababu zamani mtu atoke nyumbani ama atoke eneo la tukio aende kituo cha polisi achukue PF3 ndio aje, kwa sababu tunavyofahamu haya matukio yanahitaji mtu na PF3. Kwa hiyo sasa hivi tumerahisisha kitu ambacho zamani hakikuwepo. Sasa hivi tu ni ukitoka eneo la tukio, ukitoka nyumbani, moja kwa moja unafika hapa kwetu.
Kwa hiyo kama mtu hana PF3 atamuona polisi. Kwa hiyo polisi atamwandikia, atamsikiliza, atamchukua maelezo. Wao wana taratibu zao ambazo wanafanya, kisha atampatia PF3. Akitoka kwa polisi anakuja kwetu ustawi wa jamii, na sisi vile vile tunamchukua maelezo. Na kwa ustawi wa jamii kwa asilimia kubwa, na ndio maana pia ndo mratibu wa hiki kituo, shughuli nyingi zinatendeka pale. Ila kabla ya kuelezea kwa undani zaidi ustawi huwa tunafanya kitu gani, kwa ukishachukua maelezo ya yule manusura, kwa sababu anahitaji matibabu haraka iwezekanavyo, huwa tunamdirect kwa daktari. Anaenda kwa daktari kule pia atajielezea na matibabu kwa ujumla yataendelea, vipimo vitafanyika, kuna vipimo vya maabara, kuna mambo ya DNA pia, vyote vinafanyika huko. Kama atakuwa ni wa kupewa dawa za kuzuia maambukizi ya ukimwi kwa maana ya PEP atapata pia. Kwa hiyo pia na daktari na yeye atafanya kazi zake kulingana na namna ambavyo, kulingana na ujuzi wao waliokuwa nao. Nikirudi kwetu ustawi wa jamii, sisi tuna play part kubwa sana sana kwa manusura, kwa sababu mtu anakuja amefanyiwa ukatili na mume wake ama na mke wake, ama ni mtoto ndo amepigwa na wazazi, ama mtoto amebakwa au amelawitiwa na mjomba na baba. Hawezi tena kupata matibabu akarudi nyumbani. Kwa hiyo lazima sisi, ni kazi yetu sisi maafisa ustawi kumtafutia makazi salama yule mtoto, na sio mtoto tu, mtu yoyote ambaye tunaona mazingira ya kurudi nyumbani sio salama kwake kutokana na kitendo kilichotokea, vile vile hana pa kwenda, huwa tunawatafutia makazi salama ili waweze kukaa hapo kipindi taratibu nyingine zinaendelea za kisheria. Vile vile kupitia ustawi sisi ndio huwa tunawaunganisha, yani sisi sasa ndo daraja, huku ni polisi, amini huku ni wasaidizi wa kisheria, polisi, waendesha mashtaka, wanasheria, na vile vile huku ni daktari. Na huwa kwa sababu mtu akimaliza matibabu anarudi kwenye jamii. Kwa vile vile kwenye jamii huwa tunawaunganisha na maafisa ustawi wa kule, tunawaunganisha na maafisa maendeleo ya jamii wa kule ili waweze kuendelea kupata huduma. Tunavyofahamu hivi vitendo vya ukatili sio jambo jepesi, mtu huwezi kulipokea kiurahisi. Kwa hiyo lazima kuna taratibu huwa tunaendelea kufanya na tunazifanyia follow up. Kuhusiana na mwitikio wa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, tunashukuru kwa kiasi kikubwa serikali na hospitali na uongozi wa hospitali kwa ujumla. Hiki kituo kimeleta hamasa, kiukweli watu wamefunguka. Sasa hivi hata Mpunguzi, Chamwino huko ndani ndani, wote wakifanyiwa ukatili wanajua ukienda general kuna mahali utapata huduma fulani. Kwa hiyo sio siri, matukio yamepungua na watu wanatoa taarifa, jamani, mkipata shida msihangaike kutafuta PF3, msihangaike kutafuta watuhumiwa, kwa sababu mwingine unakuta mtoto amebakwa, mtoto amepigwa, wanaanza kutafuta mtuhumiwa badala ya kukimbia hospitali kupata nini? Matibabu. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi watu wamehamasika na watu wana elimu. Japokuwa tunaendelea kutoa elimu na tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu juu ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Tukiongelea swala zima la ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, lazima akishakuwa na ukatili lazima kuwe na mtendewa, kwa maana ya manusura au muhanga wa ukatili huo, na vile vile lazima kuwe na mtendaji, aliyetenda ni nani. Kwa tangu kituo hiki kimefunguliwa, kimezinduliwa, asilimia kubwa za manusura tunaowapokea, asilimia kubwa ya manusura tunaowapokea ni watoto, kwa maana ya umri sifuri mpaka miaka 9 ndo wanakuwa ni wengi.
Kwa sababu wale wanafanyiwa pasipo wao kutaka, ni bila hiari yao, na wengi huwa wanafanyiwa makusudi. Ila sasa hivi kumekuwa na wimbi la miaka 10 mpaka 16, watoto hasasa watoto wa shule ni wanacheza. Kuna hivi vitendo vya kulawiti, wao wanaita kubambiana. Kiuhalisia wanakuwa wanacheza pasipo wao kuwaza kwamba huu mchezo sio mzuri. Kwa ile wimbi la miaka 0 mpaka 9 ndo wanaongoza kwa ukatili, na sio mchezo, wanakuwa sio kwa hiari yao, na ni watu tu wanakuwa wamewafanyia. Ila kuna ile wimbi la miaka 9 mpaka 16, michezo, wengi wao ni michezo, ila pia wanafanyiwa ukatili. Haimaanishi kwamba hawatendewi bila michezo, yani nje ya michezo, hapana, pia wapo. Ila asilimia kubwa ya matukio tunayoyapokea ni ya watoto 0 mpaka miaka 16, 17, 18 ni machache. Kwa hiyo unakuta mfano katika kesi, mfano tukiwa na kesi 10, kwenye hizo 10, 7 ni miaka 0 mpaka 16. Hizi tatu nyingine ndo unakuta za watu wazima. Na kama nilivyosema awali, aina za ukatili, kesi ambazo tunazipokea sana ama aina ya ukatili ambao tunaupokea sana, sio siri, ni ukatili wa kingono, kubaka, kulawiti. Za kupiga zipo, za kutelekeza watoto zipo, za emotional violence, ukatili wa kisaikolojia, wa kihisia zipo, ila za kingono, kubaka na kulawiti ndo zinaongoza. In a scale of 1 to 10, kesi 8 ni za kubaka na kulawiti. Na kwenye kubaka na kulawiti, za kubaka ndo zinaongoza kuliko za ulawiti. Ndiyo. Labda pia tujue watendaji ni wakina nani. Watendaji wa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto asilimia kubwa ni vijana. Na vijana hao kwa manake ni miaka 18 mpaka 25 sana sana ndo wanaongoza kwa kutenda ukatili. Na vijana hao ukiangalia, dereva bodaboda, mtu tu wa mtaani, manusura anakuambia mimi huwa tu namuona. Kwa hiyo ni vijana tu ambao anafanya kazi gani, anakuambia namuona tu, anamuona tu amekaa vijiweni. Na kuna wimbi la watu wasiojulikana. Kuna wimbi la watu wasiojulikana pia. Ila ukimuuliza manusura ni mkubwa kama nani, bado anakupa maelekezo ambayo yana range kwenye miaka 18, 19 mpaka 25 hapo. Kwa hiyo vijana ndo wanaongoza kwa ukatili. Haimaanishi kwamba zaidi ya miaka ya juu 26 kuendelea hawafanyi, wala haimaanishi watoto hawafanyi, hapana. Ila hili wimbi la vijana ndo linaongoza kwa ukatili. Vile vile sasa hivi kuna maajabu ya dunia, ndugu pia wanafanya huu ukatili. Tumepokea kesi kadhaa za ndugu, baba kubaka kulawiti mtoto, wajomba, baba wadogo. Hizi kesi pia tunazipokea. Tunazipokea na zinatatanisha, kwa sababu ukiwaza kweli sasa mtu wa ndani, mtu wa karibu ndo anafanya hiki kitendo. Kwa hiyo sana sana ndo hao ndo makundi ya watu ambayo yanaongoza kwa kufanya ukatili. Ndugu, watu wasiojulikana pamoja na vijana. Na kuna changamoto ambazo tunazipitia hasa kwenye kipengele cha ndugu kuwa ndo watendaji husika. Kiukweli kesi za ndugu huwa ni changamoto. Kwanza mpaka manusura anafikishwa hapa kwenye kituo chetu, unakuta ni siku ya 3 ya 4 mbele. Na jamii inasahau kwamba mimba na ukimwi vina uwezo wa kuzuilika ndani ya masaa 72, kwa maana ya siku 3.
Ila wao unakuta ndugu ndo amefanya ukatili, ndugu ndo amebaka, ndugu ndo amelawiti. Wao wanaanza tukae kama familia, tuongee mambo, tuyamalize, tuadhibiwe kulingana na mila na desturi na vitu vya namna hiyo, ila wanasahau kwamba yule manusura anatakiwa. Vile vile hii ni kesi ya jamhuri, kesi za ukatili ni kesi za jamhuri. Unakuta hata kama kesi itafunguliwa hapa kwetu, ndugu hawatoi ushirikiano, kwa sababu akiwaza ni mjomba ndo amebaka mtoto, mjomba ndo amelawiti mtoto, ni mtoto wa, yani ni ndugu, ni baba, ni kaka wa fulani, ni mjomba wa fulani. Hata kesi hawatoi ushirikiano kabisa. Kuna wengine wanaitwaga mpaka kutoa ushahidi, hawatokei. Kwa hiyo hizi kesi za ndugu zinatupa changamoto sana, tofauti na kesi za watu wengine, yani watu baki ambao sio ndugu. Vile vile pia tunapata changamoto ya jamii. Jamii wanatupa ushirikiano, sawa, jamii inatupa ushirikiano. Vile vile manusura wanafika vituoni kupewa huduma, ila tukio linapotokea ndugu wa manusura ama jamii, baadhi ya wanajamii wanafocus zaidi kwa mtuhumiwa. Oh, mtuhumiwa aende akalipe gharama za matibabu. Oh, mtuhumiwa afanye hiki, afanye kile. Muda huo wana negotiate na mtuhumiwa, manusura anakuwa hajapatiwa matibabu, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo pia tunajitahidi kuwaambia, kuwaelimisha, kuielimisha jamii kwamba pale tukio linapotokea, swala la mtuhumiwa ni kazi ya jeshi la polisi. Wao wafanye taratibu za kumleta manusura kwenye kituo ili aweze kupata huduma. Na mambo ya watuhumiwa, kuna watu wapo kwa ajili ya kazi hiyo, japo haimaanishi wasipewe ushirikiano, hapana. Ila kitu cha kupewa kipaumbele zaidi ni ile afya ya nani, ya yule manusura.
Na sasa yani maeneo ambayo wanafanyiwa huu ukatili wa kijinsia mmegundua ni wapi?
Ndio.
Yani sasa watoto wanapoathirika na matukio
Ndio. Sawa. Kwa hapo nyuma nilisema kuna makundi ya watu ambao yanaathirika zaidi. Kwa hiyo naweza nikaelezea maeneo kulingana na makundi hayo. Watoto wa miaka 0 mpaka miaka 9, asilimia kubwa huwa wanafanyiwa vitendo hivi vya ukatili karibu na maeneo ya nyumbani kwao, kwa sababu umri ule mtoto anakuwa hawezi kwenda mbali sana. Kwa hiyo huwa wanafanyiwa kwenye mapagale. Unakuta mtu anamuita mtoto njoo chukua pipi, anampeleka kwenye pagale, anamfanyia ukatili. Yaani mapagale sio siri, ndio maeneo ambayo yameongoza. Mapagale ni kila mtoto, watoto wengi wanaokuja ni mapagale, ni mapagale. Vichaka mapagale, vichaka mapagale. Kwa hiyo unakuta wanapelekwa kwenye vichaka au kwenye mapagale. Japokuwa kama hawa ndugu huwa wanawafanyia watoto pale pale nyumbani kwao. Pale pale anapokuta mtoto ndo hapo hapo anako, sababu ni vigumu sana mtu baki kuja kuingia kwenye nyumba ya mtu. Ila ndugu si anaingia. Kwa hiyo unakuta hao wanaofanyiwa ukatili na ndugu mara nyingi huwa wanafanyiwa kwenye makazi yao, kwa maana ya nyumbani. Ila wanaofanyiwa ukatili na watu baki huwa ni kwenye mapagale na kwenye vichaka vichochoroni. Kuna ile wimbi nilitaja la miaka 10 mpaka 15, wale wanafunzi ambao wanafanya michezo, wao wanaita ni michezo tu, hatukuvua nguo, ni michezo, tulikuwa tunabambiana.
mpaka
Wale mara nyingi wanafanyiana tu kwenye vyoo vya shule. Kwa hiyo tunaomba pia walimu wazingatie hilo. Mkiuliza mnafanyana kwenye vyoo vya shule au kwenye kichaka, tukiwa tunatoka shule tunaingia kwenye kichaka au kwenye mapagale. Kwa hiyo hizo ni sehemu pia ambazo watu wanapaswa kuzingatia. Na kwa ukatili ambao unatokea kwa watu wazima kwa miaka 18 kuendelea, ni kwenye mahoteli. Kwenye mahoteli, kwenye nyumba zao binafsi walikopanga, wanani nyumba wanakoishi, kama ni mtu amepanga ama ni nyumbani kwake. Kwa hiyo mapagale kwa kweli sio mazuri. Wazazi, walezi, walimu, jamii kwa ujumla tujihadhari na haya mapagale. Hasa watoto wasipende kuchezea kwenye mapagale, watoto wasipende kuongozana kwenye mapagale ama kwenye vichochoro. Tuwahimize watoto wetu Wapite sehemu ambako kuko wazi, sehemu ambako kunaonekana.
Na hii inakuwa ni kipindi gani? Ni wakati wazazi wako kwenye mihangaiko ama mmeshapata matukio yanatoka jioni, yani usiku, yani tuseme kwenye saa moja moja giza limeingia sijui nini, kwa upande wa hao watoto?
Ndiyo. Ndiyo. Kwa upande wa watoto majira yanatofautiana. Naweza nikatolea kwenye vitendo vya ukatili vinavyofanywa na ndugu. Vitendo vya ukatili vinavyofanywa na ndugu mara nyingi huwa vinatokea usiku. Kwa sababu gani? Sisi kwenye familia zetu hasa hizi za Kiafrika tunaamini kwamba mtoto wa kiume akilala na mjomba wake hamna shida, ni mjomba. Akilala na kaka ama mama umesafiri akilala na baba hamna shida. Kumbe ndugu huyo huyo ndo anaenda kumfanyia mwanao ukatili. Na vile vile kuna ile nishikie mtoto naenda msibani. Kuna wale ambao wanaenda, wamama wanaenda kulala msibani, kwa anamwacha tu mtoto na ndugu wengine ama na jirani. Ama unakuta tu ni mchana hivi wale watoto wadogo miaka 3, 4 ambaye hajaanza shule, anaachwa kwa jirani ama anaachwa na ndugu wengine ambao hao ndo wanafanyia ukatili. Kwa hiyo ukatili wa kindugu sana huwa upo usiku, na kwa wale watoto ambao bado hawajaanza shule hata mchana huwa unafanyika, kwa sababu unakuta mama ameenda kwenye, wazazi wameenda kwenye kutafuta, kwenye mihangaiko kutafuta, mtoto anamwacha nyumbani, ila yule anayemwachia kumbe ndio sio salama. Ehe. Na kwa watoto wa shule ndo kama hivyo, chuoni muda wa break wanafanya, ama ule muda wakiwa wanatoka shuleni wanacheza barabarani. Tunajua watoto wanachezaka sana barabarani. Ndio. Kwa hiyo kwa watoto wa shule huwa wanazia tabia za kusindikizana kwamba anamfikisha huyu nyumbani, kumbe hapo nyumbani ndo wanafanya kidogo, alafu ndo wanasindikizana. Kwa hiyo sana sana majira ni mchana kwa watoto wa shule, ila kwa wale ambao hawajaanza shule mara na wanaofanyiwa hasa na ndugu huwa ni usiku. Ndio. Watu wana mbinu tofauti kwenye swala zima la kushawishi watoto. Hata watu wazima wanashawishika, ila mtu mzima kumshawishi ni sio kitu kirahisi, tofauti na mtoto. Kiukweli watu wana mbinu ambazo hata manusura akikuhadithia unasema kama huyu mtu angetumia mbinu hizi kwenye kutafuta pesa angeshatajirika. Watoto wanashawishiwa na vitu vidogo ambavyo kwa umri wao ni vikubwa. Watoto wanashawishiwa na pipi, wanashawishiwa na biskuti, wanashawishiwa na pesa, njoo nitakupa hela. Unakuta hela aliyompa akimpa nyingi sana 2000. Ila hapo ni 1000, ni 500, ni 200. Wanashawishiwa na penseli, vitu vya namna hiyo ambavyo kwa umri ule wa mtoto anaona hivi ni vitu vikubwa. Vile vile kwa umri kwa watoto ambao wako sekondari, watoto wa kike kwa maana miaka 12, 13, 14, sasa hivi nao wanashawishiwa na magari. Ile mtu anasimama, twende nikusogeze, twende nikupe lift nikusogeze, usitembee, jua kali, vitu vya namna hii. Tumeshapokea pia kesi kadhaa za watu ambao wanashawishiwa, anakuambia alikuwa na gari, na kuna wengine kabisa unakuta ashajua ratiba ya yule binti. Asubuhi anampitia anampeleka shule, jioni pia wanakuwa wamekubaliana kwamba utanikuta mahali fulani, anamrudisha nyumbani. Na kwa ukatili wa ambao unawakuta watu wazima ni pesa. Ni pesa. Tunapokea kesi za namna hiyo, mtu anakuambia sawa, twende tukajamiane, nitakupa kiasi fulani. Ila akienda huko anaishia tu kumtumia. Tena saa nyingine unakuta anamtumia kinyume na maumbile, na hata pesa hiyo hampatii. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ushawishi kwa watoto ni vitu vya namna, vitu vidogo vidogo kama hivyo, biskuti, pipi, basi vitu vya namna hiyo ndio.
Una ushauri gani kwa jamii sasa ili kuepukana na haya?
Na ukatili, sawa. Ushauri wangu kwa jamii ni kwamba tuamke, jamii iamke, tushirikiane kutokomeza Hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Tunaona serikali imewekeza sana kuhakikisha kwamba ukatili unapungua ama unapotea kabisa. Kwa hiyo wazazi wawafuatilie watoto wao. Kuna mzazi hajui hata mwanaye ameruhusiwa shule saa ngapi. Unakuta mtoto anaruhusiwa shule saa 8 ila anafika nyumbani saa 1 na mzazi hafuatilii. Kuna mzazi anaona mtoto wa kike ana kiatu kipya ama ana nguo ya ndani mpya ama ana begi la shule jipya, hafuatilii umepata wapi. Hata kama akikwambia nimepata kwa rafiki yangu fulani, ukiangalia rafiki na yeye ni mwanafunzi anasoma, amepata wapi uwezo wa kumnunulia nini zawadi za namna hiyo? Kwa hiyo wazazi tuwafuatilie watoto wetu, na vile vile tusifunike ukatili. Hata kama ni ndugu amefanya ukatili huo, tusifunike ukatili huo, kwa sababu kama ameweza kumfanyia mtoto, kwa maana yake anaweza akakufanyia na wewe mtu mzima. Na vile vile unakuwa unahatarisha maisha ya mtoto, kwa sababu mtoto amefanyiwa ukatili, amekueleza mzazi, mzazi umekaa kimya. Yule aliyetenda lile kosa anaweza akawa anawaza huyu mtoto ipo siku atasema. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku mtoto anauliwa ama anaendelea kufanyiwa ukatili kwa sababu si amekaa kimya. Kwa hiyo tusifunike ukatili. Pale ukiona mtoto anaviashiria ama ana tabia ambazo wewe hujamzoea kumuona nazo, kaa naye chini, ongea naye akueleze ni kitu gani kinachomsibu na ujue namna ya kumsaidia. Kwa hiyo kwa serikali pamoja na wadau mbalimbali na jamii kwa ujumla, tukishikamana, hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto vinaisha, na kwa sasa vimepungua na vitaisha. Kama nilivyowapitisha awali kwenye baadhi ya vyumba kwa ajili ya kutoa huduma vilivyoko kwenye hiki kituo cha huduma jumuishi. Hiki ni chumba cha watoto kama mnavyokiona, kuna stickers za makatuni, kuna mikeka mizuri kwa ajili ya kupumzika na kusoma kama tunavyoona hapo chini. Vile vile hapa japo kuna gari moja linaonekana toy, tuna toys nyingi pale kwenye hapo ni store, huwa tunahifadhi toys, mipira, madaftari, vitabu vya watoto kujisomea, rangi pamoja na kalamu. Chumba hiki kinatusaidia sana. Kiukweli kina manufaa sana kwenye kituo chetu. Na hivi kipo maalum kwa ajili ya watoto. Unakuta huwa tunapokea watoto wadogo miaka 3, 4, 5 na kuendelea. Ila umri huo ukiwaweka kwenye hiki chumba na ukimuoji kwamba ilikuwaje, nani amekufanyia huu ukatili, amekufanyia katika mazingira gani, kiukweli hiki chumba huwa kinampa hamasa ya kuongea. Na saa nyingine huwa tunawatania, unamwambia si hutaki kuniambia ukweli, ukiniambia basi na mimi sikupi magari yangu, sikupi mpira wangu. Mtoto anaona ili nipate hivi vitu inabidi niseme. Kwa hiyo mtoto anafunguka. Au unaweza kumwambia nakuashia TV dakika moja unaangalia, alafu dakika moja tunaongea. Anakwambia sawa anti. Kwa hiyo unamwashia anaangalia, alafu akitoka hapo anakueleza. Kuna mtoto mwingine anakuwa anaogopa kwa sababu yule aliyemfanyia ukatili anamwambia ukisema nakuua na kupiga vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mtoto anawaza nikisema, yani ile nikitamka kuna jambo litanikuta. Kwa hiyo yeye anaandika kana kwamba mimi sikusema, niliandika. Anakwambia anti, naomba penseli na kalamu na karatasi, ama naomba kalamu. Kwa hiyo unampatia anaandika. Na tuna baadhi ya saa nyingine mtu anachora anakwambia anko aliniingizia kitu fulani. Sasa wajua maumbile haya kuna namna ambavyo watu huwa wanasema. Anko aliniingizia kijiti, anko aliniingizia kitu fulani, unamwambia mnicholee kitu ambacho anko alikuingizia. Ukimpa karatasi anachora, anko aliniingizia kitu kimekaa hivi. Alikiingiza wapi? Aliniingizia huku kwangu. Kwako anakucholea. Kwa anko kumekaaje? Kwa hiyo hiki chumba kinatusaidia sana. Na vile vile saa nyingine tunapokea watoto ambao wameletwa na wasamaria wema. Mtoto unakuta anaishi mtaa fulani, kachukuliwa na wasiojulikana, wameenda wamemfanyia ukatili na wamempeleka mtaa mwingine tofauti. Kwa hiyo kule analetwa tu na wasamaria wema. Unakuta mtoto hana hata nguo, analetwa tu na kanga. Unakuta mtoto hajala siku nzima, ama ile tangia muda aliochukuliwa hajala na njaa.
Huwa tuna kile chumba pale, japokuwa tunahifadhia, ila pia huwa tunaandaa vitu simple. Breakfast tunawaandalia pale, unaweza kuchukua matunda ukakatakata, tunawaandalia hapo ili kuhakikisha pamoja, japokuwa huduma za matibabu zinakuwa zinaendelea, ila pia mtoto anapata huduma ya chakula na vile vile anapumzika, na tuna nguo pia, tuna pampasi, tuna maziwa, tuna kila kitu kabisa. Yaani anaoga kabisa vizuri baada ya matibabu kuwa yameisha, mpaka pale ambako atarudi nyumbani kwao ama tutamrudisha kwenye makazi salama. Kwa hiyo kichumba ni kidogo, ila kina advantage kubwa sana kwetu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.